Kati ya majina yanayotajwa kwa sauti kubwa ni hili la KennedyMusonda wa Power Dynamos ya nchini Zambia kuhusishwa na mabingwa watetezi Young Africans. KennedyMusonda ni mshambuliaji mwenye miaka 28 ambaye katika ligi inayoendelea pale Zambia huyu ndiye top scorer. Musonda katika mechi 16 ameweka kambani goli 13, ambapo kimahesabu ukichukua takwimu za Mayele ambaye amefunga goli 14 katika mechi 17, basi Musonda atakuwa ni second top scorer. Hii ni kukuonyesha kwa jinsi gani Yanga inawinda mchezaji wa aina fulani. Leo kazi yangu ni moja tu, kukuonyesha Musonda ana ubora gani, ana udhaifu gani, bila kusahau nitakwambia huu utakuwa ni usajili sahihi au wa mchongo. Nitakwambia Yanga itabadilikaje kupitia Musonda. Nitajibu swali maarufu, je, Yanga wana uhitaji wa mchezaji wa nafasi ya ushambuliaji? Mwisho kabisa nitakwambia kama usajili huu utafanikiwa, ni mchezaji gani wa kimataifa atalazimika kutemwa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia ya SoccerData kwa kusubscribe leo na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Ubora wa Musonda.
Kasi. Moja kati ya vitu vya msingi na muhimu kama silaha kubwa ya Musonda ni kasi aliyonayo, hasa akiwa na mpira na hata bila mpira. Kasi humfanya kuwa mshambuliaji hatari akiwa katika eneo lolote la uwanja. Hata akiwa katikati bado ana uhakika wa kufika langoni kwa adui kwa kutumia sekunde chache. Mara nyingi magoli yake amekuwa akiyafunga baada ya kufungua turbo akiwa mbali na lango la mpinzani. Uwezo wake wa kuona njia za kupita kwa kasi akiwa na mpira na hata bila mpira zinamfanya hata sasa kuwa kinara wa mabao nchini Zambia.
2. Ubora wa mashuti.
Kabla ya kuzungumzia ubora wa mashuti, kwanza lazima tujue, je, Kennedy ana kiu ya kushuti?
Jibu ni ndio.
Huyu jamaa anaamini hakuna goli linalojifunga lenyewe, lazima kuwe na athari za shuti. Musonda ni mpenzi wa kushuti, tena akiwa katika engo yoyote, hata zile zinazoitwa impossible angles. Lakini pili, mashuti ya Musonda yana ubora mkubwa, kwani mara nyingi huwa on target, kwa maana kulenga lango. Mengine hubaki kuwa juhudi za golikipa kuhakikisha nyavu zake hazichekeshwi. Aina ya mashuti anayopendelea kupiga Musonda ni yale akiwa katika mwendo. Anashuti huku anakimbia. Maana yake ili kipa aweze kuokoa shuti lake, kwanza anatakiwa kujiandaa muda wowote, lakini pia awe na taswira kamili ya lango lake.
Narudia tena.
Sio kila mshambuliaji ana uwezo mkubwa wa kushuti. Wengine magoli yao ni ya kupress tu bila kutumia nguvu nyingi, lakini Musonda ana huo uwezo. Zile bakola za Feisal kwa Musonda zinaonekana mara kwa mara.
3. Vyenga.
Unaweza kusema Musonda anakaribia kuwa complete striker. Sifa hii unaweza mlinganisha na Moses Phiri wa Simba. Musonda anajua kulinda mali huku akiwa katika kasi kubwa. Tuelewane vizuri hapa. Musonda hapigi vyenga kama vya Chama labda au Feisal. Huyu anapiga vyenga huku yuko kwenye mwendo kuelekea langoni mwa mpinzani. Moja kati ya sifa inayompa nafasi nyingi za wazi kufunga ni hii. Vyenga humfanya kupita katika eneo lenye msitu mkubwa na kujitengenezea mazingira mepesi ya kufunga. Uwepesi wa mwili kufanya tansi za kulia na kushoto, bila kusahau uwezo wa kumhadaa mpinzani kwa locomotive feints kunamfanya chenga zake nyingi kufanikiwa na kuwa moja ya washambuliaji hatari wanapokuwa na mpira katika ukanda wowote.
4. Mikimbio.
Moja kati ya vitu vilivyonishangaza ni kuona Musonda akitokea pande zote za uwanja huku akiwa na uhatari unaofanana. Huyu jamaa anaweza kutokea kulia, kushoto na katikati, huku kote akiwa na kasi sawa pindi anapokuwa na mpira. Huyu ni mshambuliaji wa mikimbio mingi, anaweza kutumika katika nafasi mbalimbali ikiwemo wing forwards, nafasi ambayo sio kila mshambuliaji anaimudu.
5. Nguvu za mwili.
Musonda ni miongoni mwa wachezaji wenye msuli japo ni wembamba. Huyu jamaa ana nguvu za mwili na miguu ambazo humfanya kuwa mgumu pindi anapoamua kupenya kwenye utitiri wa wachezaji. Nguvu zake humpa kujiamini na kutoona kikwazo chochote pindi anapotaka kufika eneo fulani akiwa na mpira au bila mpira.
6. Mzuri kucheza kimuunganiko.
Nimemshuhudia Musonda akicheza kimuunganiko na wachezaji kadhaa akiwa katika ukanda wa mwisho kutegemeana na eneo lolote analocheza. Kwa mfano, alipocheza kama wing forward alionekana kuwa mzuri kucheza kimuunganiko na kiungo wa ushambuliaji na mshambuliaji wa kati, hasa katika kupiga pasi za ndani kisha kutumia mapengo kati ya beki wa kati na fullback kulia na kushoto. Uwezo wake wa kupiga pasi kisha kukimbilia maeneo ya wazi ni mkubwa kiasi kumpa takwimu nzuri msimu huu.
7. Matumizi ya miguu yote.
Musonda ni mashine ya kazi inayotumia miguu yote kupiga mashuti na yote yakiwa na uzito sawa. Tuelewane vizuri hapa. Mguu anaopendelea kuutumia ni mguu wa kulia, lakini linapokuja suala la kushuti, mwamba miguu yake yote ina nguvu sawa. Bonnet inayotoka kushoto ina uzito sawa na ile inayotoka kulia. Hii humpa nafasi kubwa ya kubadili nafasi kuwa goli. Huyu haathiriwi na mkao wa mpira. Huyu kokote anapiga, kinachotakiwa ni nafasi ya yeye kuingiza kiatu tu.
8. Mipira ya hewani.
Moja kati ya magoli yake msimu huu ni yale ya vichwa kwa mipira ya kona, cross na free kicks. Umbo lake linamsaidia, lakini pia anajua kujiweka kwenye maeneo sahihi yanayomruhusu kufanya mikimbio michache ili kuifikia mipira ya juu kwa kutumia kichwa.
Udhaifu wa Musonda.
Mmoja, hayuko haraka kufanya maamuzi. Moja kati ya changamoto kubwa alizonazo Musonda ni uwezo mdogo wa kufanya maamuzi, hasa pindi kunapotokea kikwazo kuelekea kule anakotaka kufika. Kuna wakati hulazimika kukokota na kukaa na mpira kwa muda mrefu bila kufanya maamuzi sahihi nje ya lengo lake la awali.
Kwa mfano,
Musonda akipanga kukatisha katikati ya wapinzani wawili, atalazimisha kupita hata kama watakuwa wamemzidi. Wachezaji wengine haraka hutoa pasi kwa mchezaji mwenza aliye karibu. Hii maana yake ni rahisi kumzuia Musonda kwa kumkaba zaidi ya mchezaji mmoja.
2. Ni vigumu sana kutumika kama standing striker.
Miongoni mwa changamoto za washambuliaji wa aina ya Musonda ni kushindwa kutumika kama standing striker atakayeifanya safu ya ulinzi ya upinzani kutosogea juu na kuipandisha timu. Musonda hupenda kukimbia kimbia hata kama akichezeshwa kama namba 9. Huyu ni mzuri akitumika kama inside 10 au false 9 na wing forward kuliko kutumika kama standing striker.
Je, Yanga inahitaji mshambuliaji wa aina hii?
SoccerData tulishawahi kuleta uchambuzi juu ya maeneo manne ambayo Yanga wanahitaji kuyafanyia usajili. Tulisema beki wa pembeni hasa kulia, tulisema pia box to box midfielder, tukasema wing back mmoja na mshambuliaji. Yanga inamhitaji mshambuliaji wa kucheza pacha na Fiston Mayele na bwana mdogo Clement Mzize. Najua Clement yupo, lakini kumbuka ni kijana mdogo. Hapaswi kutegemewa na kupewa full time kwa kila mechi. Hii maana yake Mayele anahitaji mbadala ambaye atacheza naye pamoja kwenye double strikers au japo kuruhusu timu kufanya squad rotation, kwa maana sio kila mechi Mayele lazima aanze. Lakini hujui ya kesho. Mayele akipata majeruhi itakuwa ni rahisi kwa Kennedy kutumika huku Clement bado akiwa kama backup kwa mmoja wao. Ujio wa Musonda maana yake unaipa Yanga uhakika wa kucheza japo na mshambuliaji mmoja wa kiwango cha juu aliye tishio kama ilivyo kwa Mayele.
Ulishawahi kusikia aliyopo ndani mashine, aliyopo nje mashine?
Hii ndiyo maana yake, na hii ndiyo maana ya kikosi kipana. Kiufupi, kama Yanga watamnasa Musonda, basi watakuwa wamemaliza kwenye upana wa machaguo katika eneo la ushambuliaji. Kazi itabaki ni kwa Nabi kufanya kila liwezekanalo timu ipate ushindi.
Je, Musonda atachukua nafasi ya nani?
Hadi sasa hivi Yanga ina wachezaji watatu wana heng heng tu. Yupo Heritier Makambo ambaye bila shaka mlango wake upo wazi. Yupo Gael Bigirimana, lakini pia yupo Tuisila Kisinda. Kati ya watatu hawa wawili lazima waondoke ili kuruhusu Musonda kuingia. Kumbuka, kanuni za ligi ni kuwa na wachezaji 12 pekee ambao tayari Yanga wanao. Hivyo ili kuingiza mmoja lazima mwingine atoke. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umependa uchambuzi huu, subscribe kisha bofya alama ya kengele. Support SoccerData kwa uchambuzi murwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.